Hoteli ya Grand Regency ambayo ilikuwa wamerecover kutokana na scandal ya Goldenberg. Grand Regency ilipouzwa iliuzwa pesa zingine za ukumbafu zaidi, lakini ikabidi serikali tukubali kutoka kwa Grand Regency, sale of Grand Regency Hotel ambao wakati huu inaitwa Laico Regency. Wakati wa Uhuru Kenyatta tulikuwa na scandal ya Eurobond. Baadhi yenu mlikuwa mmezaliwa sasa. Eurobond ni scandal ambayo ilikula serikali yetu ya Kenya mabilioni ya pesa, more than 200 billion. Watu ambao wanazungumzia mambo ya ufisadi, Mr. Speaker, ni vijana wa jana ambao wamepiga kura mara moja peke yake, hawajaelewa ufisadi wetu katika nchi yetu ya Kenya imetoka wapi. Vijana ambao wameanza kupiga kura 2022 wakisikia ufisadi wanazungumzia William Ruto na mambo ya SHA, lakini ufisadi imekuwa kidonda kikubwa zaidi katika taifa letu la Kenya. Na wakati President Ruto anasema ya kwamba anataka kupigana na ufisadi, kuja.
Mr. Speaker, asante sana Mr. Speaker, nataka kuinform member. Hii kizazi ambayo iko hapa wanaongea kwa corruption ambayo wameona na macho. Ile wakati wa Moi wazee wetu ndio waliona, hawa vijana hawakukua. Na wewe ulikuwa na chance hiyo wakati wa Moi, mbona hukuongea hiyo wakati wa Moi? Sisi tunaongea corruption yenye tumeona saa hii, wakati Ruto amekuwa minister wa agriculture, wakati Ruto amekuwa deputy president na saa hii ni president, tunaona zile vitu zinafanyika ni mbaya. Kwa hivyo kama uliharibu miaka yako, wacha kuharibu wananchi hapa, waeleze vitu za corruption kwa bunge.
Mr. Speaker, nimesema watu ambao wanazungumzia mambo ya ufisadi hapa ni watu ambao wamepiga kura mara moja. Niko sure Okanga amepiga kura mara moja kwa hii nchi peke yake.
Hey, hey, wewe wewe, Spika, nimepiga kura mara tatu.
Kuja nikueleze, simama hapa, nataka nikufundisha sasa. Wakati nazungumzia scandal ya Triton ni scandal ya 2010.
Mara 207.
Nikizungumzia Eurobond ni scandal ya 2014. Kwa hivyo ukifikiria nazungumzia scandals za kitambo za wakati wa Moi,
Wewe unatembea na kale hapa kama swara.
jaribu kusoma uelewe ni nini ufisadi tunazungumzia. Usifikirie nazungumzia ufisadi wakati wa Moi peke yake. Mr. Speaker, kwa wakati huu President William Ruto is the only living human being ambaye amefanya kazi na President Moi, amefanya kazi na President Kibaki, amefanya kazi na President Uhuru na anafanya kazi na yeye mwenyewe. The only living human being in Kenya mwenye amefanya kazi na hizo serikali nne ni William Ruto. Therefore, wakati William Ruto anazungumzia mambo ya ufisadi, nitakana umsikize vizuri, kwa sababu anajua ni vidonda gani za ufisadi ambazo ziko Kenya hii. But from my own observation, it is very much difficult to fight corruption that happened in other governments, kwa sababu pesa ambazo ziliibiwa zimeweza kupelekwa mataifa ya nje. Mtu akifanya ufisadi na ajenge kampuni hapa Kenya na hiyo kampuni iajiri watu kazi, huyo mtu ni mwizi mzuri. Mtu akifanya ufisadi Kenya ajenge shule, hiyo shule iandike walimu, amefanya kazi mzuri. Lakini yule mtu ambaye anaiba pesa za Wakenya anaenda kuinvest UK, USA, India na nchi zingine, huyo ndio mwizi nitakana akabiliwe. President William Ruto, na mimi ile kitu moja napendanga naye William Ruto, akishakamata kitu hata mumutishie, hata mutoe nguo, akisema anataka kung'ang'ana naye atang'ang'ana naye. Wakati alizungumza mambo ya affordable housing, tulikataa, tukakataa, tukalia, tukaenda mahakamani, lakini tunakatwa pesa, nyumba zinajengwa. Wakati alisema ya kwamba anabadilisha SHA, tulipiga kelele, tukatembea, tukaandamana, lakini SHA iko saa hii ndio inang'ang'aniwa. Wakati amesema ya kwamba anataka kupigana na ufisadi, it doesn't matter how much noise you can make, President William Ruto is going to fight corruption. Na anajua hata wakati mazungumzia akina Aden Duale, hata hao akina Duale labda ndio target. Wewe wache kupinga program yenye president anaweka because ana target watu fulani wenye wako ndani ya serikali na wenye wako nje ya serikali. Na hao watu wawili, President William Ruto na Raila Odinga, they know all corrupt people in this country. Kwa hivyo wewe umekaa hapa muda na kudanganya, sasa enda pinga president kupigana na ufisadi. Tafadhali tuunge President William Ruto mkono ili tuzuie ufisadi siku za usoni. Tutoe hii mambo ya watu kuiba pesa za wananchi. Nikimalizia Mr. Speaker, Nataka nizungumzie jambo kuhusu mambo ya USA na President William Ruto. Unajua kuna magazeti Kenya hii zinataka kuuza sana. Na and they can write anything as long as they wanataka market. Lakini President William Ruto, mimi sidhani kama Trump is very desperate aweze kupewa shilingi milioni 300 ati afebe mtu kuwa president. Unajua hizo ni story ambazo magazeti na vyombo za habari zina create. Lakini in reality you cannot connect America with the Kenyans when it comes to corruption or bribing. Kwa hivyo kama mtu
There's a question. There's a question. Ingia ndani uulize swali. Yes, Mr. Speaker. Niko na swali na mwenzangu hapa. Shida ya ongea sauti. Shida ya corruption haiwezi isha.
Songa kwa mic.
Shida ya corruption haiwezi isha. Kitu ya kwanza ukienda Mama Lucy unaambiwa aje? Yaani kitu kidogo tupeleke X-ray. Au ukitaka kwenda mjengo unaambiwa aje? Maliza kazi unione baadaye nyuma. Ukiwa kazi mahali sasa, kitu ya corruption ni jangwa. Hata wewe nyumbani unaambia mtoto mwingine enda dukani. Unachukua mkate slice tatu unapatia huyu mwingine. So corruption inaanza na wewe mwenyewe. So ni kitu yenye haiwezi isha. Na wewe bado mwenyewe unaishi na corruption. Hiyo ndio mambo yangu kidogo. Unaishi na corruption.
Okay. Thank you.
Wewe mwenyewe unaishi na corruption.
Thank you, Mr.
Anaonga mtoto na mkate.
Speaker.
Eh, anaonga na mtoto na mkate aende. Hiyo ni corruption. Hiyo ni corruption. Bila hiyo mkate hawezi enda shuleni.
Thank you, Mr. Speaker. Hiyo ni maoni. Na maoni yake ana confirm ya kwamba kuna corruption kuanzia kwa mwananchi wa chini kwenda juu. Haconfirm ya kwamba ati huwezi pigana corruption. Hiyo ndio tunataka tupigane nayo. Hii mambo ya kwenda Malusi unahongana ndio ufanyiwe x-ray, hiyo ndio mambo tunataka tupigane nayo. Wewe mwenye unahonga mtoto wako ndio akuendee kwa duka, wewe anza kupigana na hiyo kwa nyumba yako. Hiyo serikali itakuja kupigana nayo. Kuna ile kiwango yako wewe mwenyewe. President anasema kwamba tupigane na ufisadi. Let us give the president opportunity to fight corruption from the level where he is. At your level, at your own level, you can also fight corruption. Wacha kusema ya kwamba ati hawezi pigana na ufisadi ati kwa sababu unahongana hapa na pale. You can still fight that. Hata polisi akikushika wewe enda mahakamani. Wacha kupatia polisi pesa kwa barabara ati asikupeleke cell. Wewe kataa, ambia polisi sawa, mimi niko sawa, naweza enda kotini. Wewe enda kotini ujitetee. Wewe mwenyewe anza kupigana na ufisadi. Nilikuwa nazungumzia mambo ya Amerika na Kenya. President William Ruto hawezi honga Amerika imsaidie. President William Ruto ni mtu ambaye tayari ako kwa kiti na kusecure second chance sio problem. Today we are discussing about either third term or 2032. Mambo ya 2027 tulimalizana nayo. Ile kitu nitakana mwende mkae chini mjiulize ni kwamba Gachagua alisema anasimama upresident 2027. Ulizeni Kalonzo na Matiang'i wako wapi? Hao ndio watu nitakaye muuliza maswali, kwa sababu President William Ruto kiti ya 2027 hatoki, ako pale mpaka 2032. Asante.
Tutatoka.